Mstari wa 23 hadi 26. Mlango wa 4 mstari wa 23 hadi 26, Yohana Mtakatifu. John, the book of John, Apostle John. Biblia inasema, yet a time is coming and has now come when the true worshipers will worship the Father in the spirit and in truth, for they are the kind of worshipers the Father seeks. Verse 24. God is spirit, and his worshipers must worship in spirit and in truth. Verse 25. The woman said, I know that the Messiah called Christ is coming. When he comes, he will explain everything to us. 26. Then Jesus declared, I, the one speaking to you, I am he. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tufikie tu hapo. Labda Kiswahili, Pastor, umepata?
Yes.
Amen.
Bible inasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye.
Bwana Yesu asifiwe. Baba, bariki neno lako. Asante kwa ufunuo, asante kwa kufungua masikio ya kiroho ya watu wako wasikie neno hili, liwabariki. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya dakika 5 ibada iishe. Nataka kuzungumzia kichwa cha mahubiri yangu ni the worshipper. The worshipper. The worshipper kwa Kiswahili ni mwabudu. Angalia mwenzako mwambie mwabudu. The worshipper. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikiangalia what is worship? Kuabudu ni nini? Number one, worship is submission. Worship is submitting or submissive or submission. Worship is submission. Worship. Sasa unaona katika Biblia ukiangalia Sara alikuwa ana worship bwana yake, na si worship ni kumuinamia. Na ndio naona kumbe kwa nini Uganda na hata Wateso huko kwetu, huko kwa Wateso mkienda huko wamama wanapiga magoti wakisalimia mwanaume. Na tulienda Rwanda ndio zaidi, Rwanda hata wapige magoti wanakaa chini. Yaani mwanaume ni kama kamungu kengine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumbe kuabudu ni kunyenyekea. Submission ni kunini? Ni kunyenyekea, si ndio? To submit. Bwana Yesu asifiwe. Mpate namna hiyo kwa sababu ya masaa. Number 2, what is worship? Worship is acknowledging God's worthiness. Ni kutambua ukuu wa Mungu. Kuabudu ni nini? Kuabudu ni kutambua ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mimi nilikuwa nafikiria kuabudu ni kukuja kuinua mikono na kusema asante Yesu. Oh, ati hiyo ndio kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuabudu ni zaidi ya hiyo. Ni ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza kuambia anakupenda na kumbe hakupendi, ndani ya moyo hakupendi. Si namna hiyo? Shetani muongo sana. Haleluya. Kuna mtu anaweza kuambia mimi nakupenda na kumbe hakupendi. Haleluya. Kuna mtu anaweza kuambia maneno ya mdomo lakini ndani ya moyo it is the opposite. Bwana Yesu asifiwe. What is worship? Worship is reflecting God's love. Number 3, it is reflecting God's love. Worship. Wapendwa, wakati una what is reflecting?
Ndio tunatakana tukue na interpret hapa, si ndio? Eh? Basi to reflect.
Tafakari.
Hey. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuonyesha upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nitumie reflecting, si ndio? Ni kuonyesha upendo wa Mungu. Reflecting. Yani wewe badala mtu aende atafute Mungu, wacha akuone wewe na aone upendo huo uko kwako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo tuwe na upendo. Na tukionyesha upendo tunamwabudu Mungu. Oh, praise the Lord. Tukionyesha upendo wa Mungu, yaani mtu akiangalia sisi na anaona kweli huyu ako na upendo. You know, we reflect God's love. Bwana Yesu asifiwe. Number 4, what is worship? Worship is aligning your life with God's will. Aligning your life with God's will. I think if you write those notes down, now when you say, I want to do this, you will be a true worshiper. Bwana Yesu asifiwe. You align your life with God's will. Yaani ndio unaamka asubuhi unasema wacha mapenzi ya Mungu yatendeke. Si namna hiyo? Na wacha niwaambie wapendwa, msiwe mnasahau kuamka asubuhi na kuomba. Maombi ya asubuhi ni ya maana sana. You command your blessings in the morning. Unavunja mapepo yote ya accident, mapepo yote ya kukusumbua, ya kukosa wewe ukosa amani siku hiyo. Unasema ninai cancel, ninaivunja yote siku hii, natangaza kuanzia saa hii imebarikiwa. Na let me tell you, accident zingine tunazipata, zingine ajali zingine zinatokezea kwa sababu we didn't pray in the morning. We didn't command our blessings in the morning. Bwana Yesu asifiwe. Mama, amka asubuhi mapema. Kabla hujaenda kwa jikoni, wacha kumbuka sufuria kwanza. Simama, ambia Bwana, naweka jamii yangu yote mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Are we together? Bwana Yesu asifiwe. Number 5, what is worship? Worship, it is giving God the highest place in your heart. The highest place. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Halo. Katika sehemu yako, katika roho yako, ndani sehemu yako ya ndani hiyo, mahali hapo ndani zaidi zaidi zaidi, unampa Mungu. Naambia Mungu kaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akikaa ndani ya moyo wako mpendwa, chuki itatoka wapi? Mungu akikaa ndani ya moyo wako, wivu itatoka wapi? Mungu akikaa ndani ya moyo wako, masengenyo itatoka wapi? Wacha tumpe Mungu nafasi katika mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, ninakupa nafasi katika roho yangu, kaa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. It is giving God the highest place in your heart. Waebrania wanaita worship, wanaita shaka. Shaka Waebrania. Na Wagreek wanaita proskuneo. Na proskuneo, unajua mimi napenda kuhubiri kuhusu worship. Na mimi nataka niendelee na hii topic. Hata wakati nilialikwa zamani zile kwenda kwa kanisa kina Mama Tini kwenda kuhubiri, nilikuwa nikienda kuhubiri kuhusu praise and worship. Anakumbuka? Nikisema proskuneo unakumbuka? Hey, proskuneo. Na kumbe nilikuwa na proskuneo mtu hapo. Nikapata mtu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na who is a worshipper? Nataka ndio kabla sijahubiri nataka zungumzie kidogo tu, nitamalizia hapo, tunaendelea Jumapili. Who is a worshipper? Angalia mwenzako mwambie mwabudu ni nani? Ni nani? Who is a worshipper? Number 1, anyone who acknowledges God as his Lord. Anyone, yeyote. Biblia iseme ati wewe ni fulani, ni fulani, yeyote ambaye anatambua kwamba Mungu ni Bwana. Wangapi Mungu ni Bwana wao? Wangapi Mungu ni Bwana wao? Sisemi Bwana, Bwana, mimi ni Bwana ya Mama Timu, lakini kuna Lord. Kwa Kiswahili naye haina uzito sana. Kiingereza ndio inaelezea, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. If you acknowledge God as your Lord, You are a true worshiper. Bwana Yesu asifiwe. Ambie jirani yako tumtambue Mungu kwamba yeye ni Bwana wetu. Wacha niwaambie, hao mabwana wengine hawatawasaidia. Hao mabwana wengine wana limitations. Hao mabwana wengine hupungukiwa. Hao mabwana wengine hulalamika. Hao mabwana wengine wanalianga pia. Lakini kuna Bwana mmoja ambaye halii, hapungukiwi, yeye ana kila kitu tunachohitaji. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka huyo Bwana? Oh, haleluya. Bishop alituchekesha hapo siku moja akasema, wamama, wakati bwana yako anakucheza chezea, Karo anakucheza chezea, labda anakuchapanga kofi. Siku moja wewe mwambie, ai, sikia, nilikuwa sijakwambia, nitaambia bwana yangu mwingine. Nitaambia bwana yangu mwingine, atasema, uko na bwana? Kumbe uko na bwana mwingine. Na umwambie, unajua ni bwana gani? Bwana Yesu. Atakaa chini na kusema, basi pole. Pole mama. Hallelujah. Hallelujah. Number 2, who is a worshiper? A worshiper is a person who has surrendered his life to Jesus. Anybody who has surrendered his life is a worshiper. Bwana Yesu asifiwe. Oh, unajua kwa kanisa tuko na praise and worship. Ni special tumechagua. Hata wewe mwenye umebakia wewe hapo, wewe ni worshiper. Na ndio kwa sababu wanasema wapendwa tuinue mkono tuabudu Bwana, wewe umetoa tu macho. Wewe unafikiria tu hao ni worshiper, si wewe. Hata wewe ni worshiper. Wacha kutoa macho Bwana. Ambia mwenzako tuwe tukiabudu. Halo, hii kanisa ni ya kuabudu. Praise the Lord. Ni ya kumwabudu Mungu. Kuja hapa, mwaga moyo wako. Mwambie Bwana mahitaji yako. Mwambie Bwana wewe unatosha. Sina mwingine kama wewe. Mwambie Bwana, mwambie maneno mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Dunia imekulemea wapendwa, kwake peke yake ndio kuna msaada. Na yeye akikusaidia hata kutangaza, yeye akikusaidia hata lalamika, yeye akikusaidia hawezi kuchoka. Msaada wake hauna mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, who is a worshiper? A worshiper is a person who depends fully on God. Fully. Nimetumia neno fully. Kuna watu wengine wanategemea Mungu kidogo na huko wanategemea mganga kidogo. Let me tell you, mimi niliambiwa kuna wachungaji ambao wanaenda kwa waganga kutafuta nguvu za kuhubiri. Wapendwa, nguvu za kuhubiri zinatoka kwa Mungu. Ukimtegemea yeye, anaachilia anointing. Na kuna anointing hata kwa hii nyumba ya kuhubiri neno la Mungu. Waganga hawana anointing bwana. Oh. Tingiza mwenzako mwambie waganga hawana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliendako hapa Bigege, kulikuwa na mwingine hapa Bigege. Alikuwa anaitwa nani? Na sijui kama baada yako. Mimi nataka kama hako nitaenda kumwambia wewe okoka. Na ni wa jeshi la wokovu. Nikaenda huko akaniambia fungua Biblia. Unajua unafungua tu popote, yaani fungua tu Biblia unafungua. Alafu anakuambia soma. Sasa labda umefungua Agano la Kale. Sasa anakuambia vile imeandika ndio maisha yako vile ilivyo sasa. Anasema ati oh, ameniroga mimi, oh sijui nini, nahitaji tuende na yeye nyumbani, aende ang'oe vitu kwa ukuta nyumbani. Mimi nilikataa. Nisema vitu ya kwenda kung'oa pia haiwezekani. Ni mhubiri gani? Mimi najua hata nyinyi mmeenda huko. Ni mimi nimepata huko wamama walikuwa wamepanga laini, wanaume wamepanga laini. Wacha niwaambie, kama wewe Mungu bado Mungu hajakupatia mtoto, usiteseke kwa maisha kwenda kwa waganga. Mungu anapeana watoto. Bwana Yesu asifiwe. Amseme amen. Mungu anapeana watoto. Wale nilipata huko wengi sana ni wale wameenda maana wanatafuta mtoto. Wacha niwaambie, natangaza katika jina la Yesu Kristo, kama kuna yeyote hapa ambaye anahitaji mtoto, Mungu anakupa mtoto. Mungu anakupa mtoto. Mganga hana mtoto. Mganga hana muujiza yoyote. Mungu peke yake anapeana. Alo, tumwabudu Jehova. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho ya number 4, who is a worshiper? A worshiper is A believer in the kingdom. A worshiper is a believer in the kingdom. He believes in everything in the kingdom of God. Unaamini Yesu anaweza? Unaamini? Unaamini Yesu ni Bwana? Unaamini anaokoa? Unaamini anaponya? Kama unaamini, wewe ni mwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Unasema ati hao watu wanaabudu huyu mtu. Tunamwabudu kwa sababu tunaamini kila kitu. Pastor Moses, tunaamini kila kitu. Hata Yesu akisema mimi ni mjinga, mimi naamini. Yesu akisema, lakini wewe ukisema mimi si mjinga, siamini wewe. Ndio maana walimu wanaweza kuambia kwa shule kwamba wewe hakuna penye unaenda. Na kuna mzungu alihubiri. Walimu Mungu anawapenda sana, sisemi nyinyi. Ndugu mwingine alihubiri ati mtoto wake alikuwa ni mzungu, ati mtoto wake alikuja, alikuwa anahubiri kuhusu whose report do you believe? Whose report? Akasema niliona mtoto wangu anakujanga na report. Amekuanga number last, number last, number last. Sasa wakati kafika wanataka kufanya mtihani, wakamuita. Hakuja akamwambia, nafikiria unaonanga report ya mtoto wako. Akasema, hey, anakuanga namba, akasema namba last. Sasa unasemaje kwa sababu huyu mtoto anakuanga namba last? Akasema mimi niliwaletea ndio mumsaidie asikuwe namba last. Lakini sasa mimi naona ananileteanga ripoti ya kukuwa namba last. Akamwambia sasa huyu mtoto wako atakuaibisha, tunaona. Sababu tumejaribu kama walimu, tumejaribu, tumempatia vitabu, hata tumemwambia nunua na abadiliki. Na sasa wanauliza mtoto, na nini baba? Akasema hata mimi sijui, hata mimi hata sielewi kweli. Yaani mtoto hataki kuaibisha wazazi wake. Lakini anasema anashindwa ni nini? Lakini mwalimu akasema sasa wewe enda tu nyumbani, tarajia tu ripoti yake tu, kwa sababu vile ameperform hiyo ni hiyo tu. Ni hiyo ripoti tu atakuletea. Akamwambia hiyo ni ripoti yenu. Mimi niko naenda nyumbani, atafanya mtihani, ninangoja ripoti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ripoti ya wanadamu inaweza kukuvunja moyo, lakini ripoti ya Mungu inakutia moyo. Halo, akasema I believe in the report of God. Biblia, ripoti ya Mungu inasema nini? We will not be the tails, we will be the heads. Hiyo ndio ripoti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ripoti ya Mungu inasema wacha wagonjwa waseme wamepona. Ripoti ya Mungu inasema wacha maskini waseme ni matajiri. Halo. Ripoti ya Mungu inasema nini? Wacha wanyonge waseme wana nguvu. Si hata ungefanyana namna hii. Wewe utaendelea kuwa mnyonge, I'm telling you. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Unaamini ripoti ya nani? Unaamini ripoti ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo a worshipper is a person who believes everything in God's kingdom. Bwana Yesu asifiwe. The importance of worship. Umuhimu ya kuabudu. Umuhimu ya kuabudu. Number one, it deepens our relationship with God. It deepens. Kwa Kiswahili, eh? It deepens, mwalimu. It deepens. Inazidisha kwa undani, si ndio? Deep, yani uhusiano wako labda na Mungu ilikuwa tu hivi juu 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 unapapasa papasa. Lakini ukiabudu yeye, uhusiano wako inakuwa wa ndani sana na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanataka uhusiano wao na Mungu ukue, ugrow, ugrow, ugrow? Unainuaje tu teketeke namna hii? Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatutaki watu teketeke hapa. Shetani wa uteketeke ameshindwa mfululizo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hello, number 2. The importance of worship. It strengthens our unity with the community of faith. It strengthens. Wakati unaabudu wapendwa, uhusiano wako na huyo umekaa na yeye inakuwa strong. It strengthens our unity with the community of faith. You are a community. We are a community. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata hiyo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Number three, it leads us to personal transformation. Personal transformation. If you worship God, unaona mabadiliko katika maisha yako. Ulikuwa huwezi kuomba, sasa unaomba. Ulikuwa huwezi kufunga, sasa unafunga. Na tunataka tujaribu hiyo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Maana mahali tumesoma hapo kuna mama mmoja, Biblia inamuita Msamaria mwema. Ni Msamaria mwema kweli? Hapana, mama Msamaria. Huyu mama Msamaria maisha yake haikuwa mazuri, tabia yake haikuwa nzuri. Tabia yeye alikuwa yeye anaamini mambo ya kuabudu Mungu, bado Mesaya atakuja. Yaani tabia yake kwa kijiji alikuwa amechosha watu. Wamama wangemuona akipita wangetafuta bwana yangu ameenda wapi, kwa sababu ni mama dangerous. Bwana Yesu asifiwe. Na anaitwa Msamaria. Na hiyo Wasamaria, hawa Wasamaria ukisoma tena story yao, ndio tena ni wazuri, walipata hiyo jamaa alipigwa na wanyang'anyi. Walipigwa na wanyang'anyi na akasaidia, si ndio? Na hiyo Wasamaria tena kumbe kuna wazuri. Kati ya watu wazuri kuna wabaya, na kati ya watu wabaya kuna wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mama alikuwa anaishi maisha ya kutomjua Mungu, maisha ambayo haina mbele wala nyuma. Biblia inasema Yesu akiwa anatembea na wanafunzi wake, akafika mahali akaambia wanafunzi, nataka twende Galilaya. Na unajua Galilaya ndio Yesu alitembea juu ya maji. Galilaya ndio muujiza ilifanyika. Galilaya huko ndio Yesu. Haleluya. Imeandikwa Galilaya Yesu atembea juu ya maji na watu wakashangaa. Na wacha niwaambie, Galilaya ndio Yesu aliambia Petero, njoo. Petero akatembea juu ya maji, lakini akakuwa na wasiwasi, karibu azame. Nataka nikwambie, sisi hatuna wasiwasi na sisi hatutazama. Tunamwamini huyo Mungu ambaye hazamishi watu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama akawa, Biblia inasema Yesu akatembea, na alipokuwa akienda Galilaya akapitia Samaria. Na alipopitia Samaria akapitia katika kisima ya Yakobo. Na Yakobo alimpa kijana wake hicho kisima, hiyo shamba alimpa kijana yake, na kijana yake walikuwa wamechimba kisima hapo, watu walikuwa wanakunywa maji, na Yesu akakaa katika kando ya kisima, na wanafunzi walikuwa wameenda kutafuta chakula. Nataka niwaambie wapendwa, unaweza kuwa na kisima nyumbani kwako, unaweza kuwa na kisima kwa kijiji chako, lakini hicho kisima si cha msaada. Nataka nikwambie kisima kingine kiko ambacho kimechimbwa na Jehova mwenyewe. Ukikunywa katika hicho kisima, magonjwa yanapona. Ukinywa katika hicho kisima, watu wanabarikiwa. Natangaza hapa Sirende, natangaza Christian Outreach, kuna kisima cha Yesu Kristo. Biblia inasema ukinywa katika hicho kisima inabubujika maji ya uzima. Ninakutabiria katika jina la Yesu, kupitia hicho kisima Yesu Kristo, magonjwa yanapona. Kupitia hicho kisima milango inafunguka. Kupitia hicho kisima watoto wanasoma. Kupitia hicho kisima biashara tunafungua. Kupitia hicho kisima Yesu Kristo watu wanaokoka. Kupitia hicho kisima pesa tunapata. Pigia Yesu makofi. Ayayayayaya. Natangaza katika jina la Yesu, kunacho kisima anaitwa Yesu. Yesu akakaa pale, mama Msamaria akakuja kuchota maji. Alipokuja kuchota maji akapata mwanaume amekaa. Labda akafikiria nitaangukia hii sasa hii. Nimeangukia ingine. Kwa sababu hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Lakini Biblia inasema alipokuja mwanaume aliyekuwa amekaa pale alikuwa wa kwanza kumuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Si mnajua wanaume ndio wanaulizanga, si ndio? Kamuuliza, kaambia, mama, nisaidie maji.
Bwana Yesu asifiwe. Mama akamwambia, hey, kwani wewe haujui hatuna uhusiano sisi kati ya Wasamaria na Wayahudi? Nataka niwaambie wapendwa, utofauti ya madini tunaikataa. True worshipers hawatambui utofauti wa madini. Utakutana na mtu ya dini yoyote, we chapa ndimi yako, we abudu Mungu wako. Lakini mambo ya kusema kanisa yetu, kanisa yetu, kanisa yetu, wachana na hiyo. Kanisa yako haikukufia mtu msalabani. Kanisa yako haitapeleka mtu mbinguni. Ni wewe mwenyewe na moyo wako. Praise the Lord. Tuko pamoja wapendwa? Akasema sisi hatuna uhusiano. Yesu akasema hamna uhusiano. Kamwambie mama, nataka nataka nikatie haraka. Sasa mama akauliza kidogo kidogo, akasema lakini mama, ungejua nani anaongea na wewe, ungemwambia akupatie maji ya uzima. Wacha niwaambie wapendwa, shida tulio nayo, ubaya wetu tunaenda kwa waganga, lakini sisi hatumtafuti Mungu ambaye anatuliza shida, ambaye anaondoa shida. Akasema ungejua yule unaongea na yeye, unazungumza na yeye, ungemwambia akupe maji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Akasema na ungekunywa hiyo maji hiyo, hautakuja kuchota hapa tena. Hautakuja kuchota hapa tena. Bwana Yesu asifiwe. Mateso, yani wapendwa, ukikunywa hayo maji hautateseka tena. Hautaenda hospitali tena. Mambo ya kupata mshahara, pesa unamalizia kwa hospitali. Tunakataa, tunapinga, tunapinga. Leo tunakunywa maji, maji ya uzima. Mahospitali haitaona pesa zetu. Hatumezi madawa tena. Tuna cancel. Mwambie mwenzako tuna cancel. Fanya hivi. Tuna cancel. Tuna cancel. Hello, hospitali tuna cancel. Malaria tuna cancel. Blood pressure tuna cancel. Ugonjwa wa sukari tuna cancel. Taja ingine ni gani? Tuna cancel maana tunakunywa maji ya uzima. Hatutaenda tena. Pressure imeshindwa. Pressure imeshindwa. Ugonjwa wa sukari imeshindwa. Diabetes imeshindwa. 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 Fanya imeshindwa. Yaani hamna imani. Akamwambia mama, ungeomba, ungemwambia akupe maji. Akamwambia, hey! Wewe hujui mwenye alichimba hichi kisima ni Yakobo. Baba tena alimuita baba yetu. Baba yetu Yakobo ndiye alichimba. Kwani unataka kuwa mkuu sana kuliko baba yetu? Hata huna kitu ya kuchotea hiyo maji. Unasema utanipatia maji, utanipatia maji gani? Bwana Yesu asifiwe. Na hii kisima ni mrefu, inaenda chini sana. Wewe unasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Huna kitu ya kuchotea. Wacha nikwambie, Yesu hahitaji kitu ya kuchotea. Yeye mwenyewe ni maji ya uzima. Yeye mwenyewe ni maji ya uzima. Yeye mwenyewe ni uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kama unatafuta uzima, Yesu mwenyewe ndio. Akasema katika Yohana 14, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu akitaka kwenda kwa Baba yangu lazima apitie kwangu mimi. Unatafuta uzima? Yesu ni uzima. Praise the Lord. Sasa kidogo kidogo akaambia huyu mama, enda ita mzee wako. Mama akarudi chini akasema, Unajua kitu iligusa huyu mama, mambo ya kusema hata kuja tena kuchota. Mama akasema, eh? Hiyo ni kama ina sound kitu. Sitakuja tena. Kuja kila siku kwa hii mtoni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuendaenda kwa hospitali kila wakati, check up kila wakati wapendwa. Atunaenda clinic, tunakataa. Tunapinga, tunakataa katika jina la Yesu. Unakubaliana na mimi wapendwa? Tunakataa hiyo check up, hauendi tena. Unaenda ya mwisho, watacheki, unasema umepona. Tunatangaza uponyaji katika jina la Yesu. Huyo mtoto amepona.
Kaambia umesema huna kwa sababu hata yenye uko naye si yako, na umekuwa naye ngapi? Tano. Hata yenye uko naye si yako. Bibi yako anangojea nyumbani. Ne, Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaambie. Wacha niwaambie. Mama huyo alipoambiwa namna hiyo, bibi hakuambiwa aende aite watu. Wapendwa, si muujiza utendeke sasa. Si utendeke katika maisha yako. Iwe mwenyewe uende utangazie watu. Sipokee muujiza sasa. Siende uambie watu kile kimekutendekea. Ay. Nataka uwe kama huyo jamaa kipofu ambaye Yesu alimponya, na ilikuwa ni siku ya Sabato. Watu wakalalamika, Wayahudi wakasema, mbona ulipona siku ya Sabato? Akawaambia, sio mimi, kuna mtu anaitwa Yesu, tulikutana na yeye na akaniambia nenda umepona, na mimi nikaona. Wakamwambia, ujue leo ni siku ya Sabato. Akasema, sitaki kujua kama ni siku ya Sabato, aliniambia tu ona, na mimi nikaona. Wakasema, mbona wewe umeona leo? Akasema, mnanifuatilia kwa nini? Mnataka kuwa wafuasi wake? Wakamwambia, kwenda huko mjinga. Hata kama walimtukana, kipofu aliona. Hata kama ni siku ya Sabato, muujiza ulitendeka. Hata kama walikuwa wameona asione siku hiyo, yeye aliona. Natangaza katika jina la Yesu, muujiza unatendeka. Walifikiria utainuka, unainuka sasa. Walifikiria watoto wako watasoma, wanasoma sasa. Walifikiria mlango utafunguka, unafunguka sasa. Tunafungua. Fungua na mimi.